Unaweza ukaendesha Toyota Harrier kwa siku moja tu ambao utaamua kutumia shilingi 500 yako vizuri.
Nimeupokea kwa furaha kubwa zaidi. Seven Fruit ndio mchezo wangu mama naupenda kucheza sana.
pmbet.co.tz ili uweze kuingia kwenye kinyang'anyiro na kwenye familia.
Ni wa Yanga wanachama wenu wasogee maeneo yale kwa ajili ya maandalizi ya shughuli. Maana ukishaambiwa hivyo, maana yake tawi la Kalube saizi ni oda kutoka kwa afisa habari, mpambe hilo eneo lipambwe, tutegemee kwamba tukija tunasimama tawini.
Au ndo mnataka muoneshe kwamba licha ya kutuzuia zuia ila kombe tunalo sisi.
Yanga kubwa sana.
Ndio mnaenda kuwatambia wote.
Kubwa sana Yanga. Muona hii ligi? Hii ligi mechi iliyoamua kombe ni dabi ya Kariakoo, si ndio? Kwa hiyo hata ukisema kwamba Yanga amechukua ubingwa, sijui aliwafunga Mashujaa na zamini wana GSM, aliwafunga sijui na Mungu, aliwafunga nani?
Pia naitamani.
Si ndio? Mzee Mpili jezi nitampatia mzee wangu. Na afu matajiri wako wengi sana huko, hawashindi kufanya jambo kwa ajili ya Mzee Mpili. Anapambana kwa ajili ya timu hii, hawezi kushindwa.
Halali.
Ana Yanga wako wengi, ni mawasiliano tu kuangalia Yanga pale kwenye official God Yanga Instagram, waje tuzungumze namna ambavyo Mzee Mpili anaweza akapata jezi. Hilo uhakika na nitamwambia.
Ndio. Sasa mjadala wa Pacome sasa naona kama wanayanga mmeujia juu. Ubora wake ndani ya msimu mzima naona kama tayari mmeshampa ile tuzo ya MVP wa msimu. Wakati wenzenu wanakuambia Jean Charles Ahoua, ukiangalia takwimu, ukiangalia ubora wake aliofanya ni top scorer wa msimu, anafaa kupewa tuzo hiyo.
Kaina. Yanga anaheshimisha ligi.
Kwa nini?
Yanga anaheshimisha hii ligi.
Kwa nini?
Analeta quality player ambao wakicheza watu wenye vilabu vyao wengine, wenye vilabu vingine vikubwa wanakuja kuwachukua wale wachezaji wa Yanga quality player na kuwapeleka kwenye timu yao. Lakini hao mnaowakompea nao ni swala la muda tu kuonekana wao level yao ni ipi. Mfano, tulianza kusema Fiston Kalala Mayele Predator ni mchezaji mwenye quality kubwa, ambapo hapa Tanzania hakukuwepo na mchezaji mwenye quality hiyo. Wakatokea watu ambao wanataka kuudhorotesha mpira wetu, wakasema Mayele ni sawa na yule striker anaitwa nani yule George Mpole,
George Mpole alikuwa Geita Gold
ambaye naye akawa akifunga wanasema George Mpole sana Mayele ana goli 17, Mayele ana goli 17, lakini si quality ya Mayele tulikuwa tunaiona kubwa kuliko ya George. Matokeo yake Mayele akanunuliwa na Pyramid. Sasa hizi unazungumzia ndo top scorer wa CAF Champions League msimu huu, na anagombaniwa kimataifa, na ndio mchezaji ambaye anagombania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika.
na anagombaniwa kimataifa. Ndio.
Si umenielewa?
Nakuelewa, katokea Yanga.
George Mpole yuko wapi?
George Mpole alikuwa Pamba sasa hivi.
Sasa hizi yuko wapi? Ikaja msimu uliofuatia tukamwambia Mayele ni bora. Watu wakabisha wakasema Mayele na Saido Ntibazonkiza sawa. Ntibazonkiza huko Simba na mapenalti ndio MVP. Mapenalti kibao. Unamkumbuka Saido Ntibazonkiza penalti 10 sijui na magoli yake ya kuscore kama magoli 4 si 5 si 6. Naye akaingia kwenye kugombania tuzo ya mfungaji bora. Mkamgawanyia kiatu Mayele, mkamgawanyia na Saido Ntibazonkiza.
Ndio.
Mnakumbuka lakini?
Zino kanuni zinavyosema.
Lakini mnakumbuka kwamba mlisema Saido ana level yake ni sawa na Mayele. Mayele huko yuko huko, Saido yuko wapi? Burundi huko.
Yuko Burundi.
Mkaja mkamfananisha Stefano Aziz Ki yuko Burundi huko.
Yupo wapi?
Mkaja mkamfananisha mtu mmoja anaitwa Azizi Stefane Ki. Mkamfananisha kwamba ni mchezaji bora. Sisi tuliwaambia huyu ni bora. Nyinyi mkasema Azizi anafanana na nani? Na takataka zao za juzi za mwaka jana.
Walisema anafanana na Awa na
Saa hizi Azizi kwa timu gani?
Wydad. Ndio nakifanya hiki jamani.
Aviola.
Aviola msimu huu ni shwa, yani ni sifuri.
Mwaka nikumbusha mbali.
Huyu ndo Aviola Fumau. Fumau huyu ndo Aviola, hebu ndo. Makolo hawajapata kitu, yani ni sifuri. Fumau Fumau. Fumau Fumau.
Hawajapata.
Huyu ndo Makolo wenyewe.
Ndio huyu Aviola.
Sifuri ni nini? Maana yake hamna kitu. Wewe sifuri ni nini? Maana yake hamna kitu.
Baba mama mlezi.
Ameshikilia kwanza, wanapitia kwanza hizi.
Dunduka huyu, umeona huyu? Huyu dunduka huyu. Makolo hawajapata kitu, yani ni sifuri. Hivi wewe miaka 4 yote unazunguka unafanya nini?
Sijaelewa.
Unajenga nini wewe?
Shuleni wewe yaani uvochola nini doli?
Hata mimi sina akili lakini hata chabo nitapiga.
Shuleni kwetu kasema sifuri ni nini?
Maana yake hamna kitu.
Hakuna kitu. Hivi wale wanayanga sikio tuliwanongoneza tukawaambia mwaka huu Simba
Hivyo foli kuona muongo unajua. Naikumbuka ile
Alitoa siri gani?
unaikumbuka?
naikumbuka.
Alisemaje?
Ni wanongoneza.
Nitaitafuta.
Anatamba nayo ya kwamba amechukua mfulu hizo. Sasa mnacheka nini jamani?
Shwa.
Wanajenga timu.
Unajua kile unajua chopa na vita shwa.
Wanajenga timu.
Vimondo vile.
Yaani ni shwa.
Yaani ukiona shwa.
Au ni Aviator?
Unajua hapo Simba sio kama unajua Simba wanaweza kawahisi kama msimu ujao wanapata. Ila msimu ujao wapate, unajua kwa sababu gani? Kombe linalofuatia ngao ya hisani. Ngao ya hisani inabidi wasajili. Ina maana kwenye usajili watakaoanza kwenye kikosi wengi watakuwa wale wa jana, wale walokula mbili.
Si ndio? Top scorer, Mpanzu.
Walipotawaliwa ule mpira unajua umetawaliwa, si tutaurudia lini?
Eti ile pesa aloipigia Pacome eti Kamara alifanya hivi ndio usaidie wewe chizi nini? Wewe hujaona mtu.
Boga.
Afu kaipiga hivi Zuzu.
Penalty hiyo.
Sio penalty.
Na kibao. Kama jana nimekaa usiku
Assist.
Ah, okay.
naangalia. Oya, unajua mikono kaeka hivi afu kapiga.
Ya Mzize.
Afu Pacome akishika mkono hivi.
Kaukunja hivi.
Yaani Pacome kishabona kakunja mkono.
Maria nimeenda hivi.
Ah, bwana wewe fuma bwana hiyo. Umesikia hiyo?
Jamani Viola.
Uje pa Simba uje kwa taria zao watia huruma.
Sawa jamani.
Hawa watia huruma waweza kuwaongelesha yani wakakaa mabubu.
Sasa jua mlaumu nani shekhi? Wewe unaweza unamlaumu nani?
Hawakumlaumu yupo.
Wanasema wao wanawalaumu viongozi wao. Kwa nini hawakubaki kwenye msimamo?
Hawakumlaumu yupo. Yaani mimi nakwambiaje? Mimi nakwambia ukweli Fumao. Simba hawana mashabiki wenye akili.
Hivi hamna stapler kweli?
Mashabiki wenye vipi?
Mimi nakwambia.
Msije mkaenda kuprint ta amchelewi.
Hamna stapler kweli?
Ngome Simba hawana mashabiki wenye akili. Kaka, ngoja nitakufundisha.
Pale ofisini hamna stapler pale.
Kwa nini? Kwa nini?
Utatoboa hapa afu unagandisha.
Kwa nini hawana akili Godi? Kwa nini?
Hivi mpaka muda huu kweli viongozi bado wako madarakani?
We Godi.
Yaani kwa situation ya mechi tu ya dabi ya Kariakoo ilivyoenda. Mpaka sasa hivi viongozi wa Simba wako madarakani kweli? Hamna mashabiki pale, hamna wanachama pale. Hapa asingekaa mtu. Yaani wewe si utupeleke timu pale mashabiki hakuna, timu inaenda kuonewa peke yake. Kama timu ilikuwa inaenda kwa nini msituambie sisi tukaenda kuwasaidia? Hivi nyinyi nguvu ya mashabiki hamuionage kwenye kushangilia?
Nyie mngekuwa nyie engineer saizi hayupo.
Yaani sisi engineer itoe timu hapa iende bila mashabiki pale. Na hakuna makubaliano kwamba timu inaenda au haiendi. Mimi nakwambia ukweli, nakwambia. Mimi nakwambia ukweli. Viongozi mpaka sasa wako madarakani, yani Jaribu Tena yupo, Muktaza yupo. Wapo madarakani mpaka sasa hizi. Mashabiki hasa pale kuna mashabiki gani? Kwa hiyo ina maana wale kazi yao kudanganya danganywa, wanapelekeshwa pelekeshwa tu. Mimi binafsi kwa misimamo ninayojua mimi ya Yanga, asingekaa mtu.
Naomba nikapende.
Godi mara ya mwisho Fumau njoo kwanza. Nataka niwaulize kitu. Mara ya mwisho mlisema kwamba kama TFF haitafanya vile ambavyo mnataka na kulipa yale madeni yenu, maana mlisema mlikopwa, mlipata makombe mko.
Asa msemaji sikashatoa majibu.
Nataka niwaulize nyinyi wenyewe kwanza, mmeenda kucheza na Singida. Mmeridhia?
Sisi kwanza si tunadai hela. Kule tunadai hela.
Mmeridhia kwenda bila kulipa?
Yani kama ni hela tu, si mfumo tayari huko viongozi wanasema kwamba kuna mazingira yanaendelea mazuri. Sisi tunaenda Zanzibar.
Mnaenda.
Kabla hata game tutaulizana pale. Jamani vipi mzigo? Watatuambia. Kama mzigo hujaingia timu bado ingie. Yani si Yanga Afrika ndo tukitamka tumesema.
Hamtaki kukopwa sasa.
Yani si hatukopi, hatuwezi kupewa kombe la mkopo. Yani mradi tunaenda Zanzibar. Na tunakaribia kutoa statement ya wanachama wa Yanga namna gani tutaenda Zanzibar kwa pamoja. Yani tunataka tuondoke pamoja. Tunawasiliana na meneja wa boti ya Zanzibar ile Kilimanjaro, Azam ile, tuzungumze naye tujue namna gani mashabiki wa Yanga tunaweza tukaja pamoja kwenye boti moja ya muda mmoja.
Kilimanjaro. Baridi imeenda kuanzia huko.
Muda tunaanzia paredi kwenye boti, tutaenda pamoja na tutarudi pamoja ili tuwahi paredi ya Dar es Salaam. Kwa mashabiki wa Yanga stay tuned. Muda wowote Yanga Afrika mashabiki tutatoa tamko letu.
Sawa bwana, tutakutana sasa.